Leonard, dunia nzima iko kwenye harakati ya kupambana na virusi vya corona ambavyo vimesababisha maisha ya kawaida kubadilika kwa asilimia kubwa. Hasa wakati huu wa ugonjwa huu hatari wa corona, dhana, itikadi na imani potofu zimekita mizizi kwenye mazingira na maisha ya watu. Je, ni dhana zipi ambazo umesikia au zimeibuliwa kuhusu corona? Basi una fursa ya kumuuliza Daktari Sajjad Fazel swali kuhusu dhana zinazokukosesha usingizi. Daktari Sajjad ni mtafiti wa afya ya kijamii na yuko kule nchini Canada, lakini anaungana nasi kwa njia ya simu. Ndio mgeni wetu kwa njia ya simu ambaye atakuwa akituelimisha pia mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa COVID-19. Karibu Daktari Sajjad.
Asante sana.
Na sijui ulipo kule Canada dhana na imani potofu ni zipi kuhusu corona, lakini barani Afrika zipo. Kwa mfano, kabla ya COVID kuingia Afrika kulikuwa na dhana kuwa watu weusi walikuwa hawawezi kuambukizwa ugonjwa huu. Ni dhana kama hizo, wasemaje kuhusu hayo na hali halisi?
Ndiyo, kulikuwa na dhana nyingi potofu. Kulikuwa na dhana zingine, watu walikuwa wanasema kwamba corona itakuwa haiwezi kuja Afrika kwa sababu ya hali ya hewa, na nadhani unajua, kwa sababu hatujui vitu vingi kuhusu ugonjwa huu na bado utafiti mbalimbali unaendelea, na inajenga hofu ndani ya mwili na moyo ya watu, na unaona watu wanaanza kutengeneza dhana tofauti tofauti ili kuweza kufikiria tu kama wanayo mambo kwenye control na ili kuondoa ile hofu. Lakini tatizo ni dhana hizi zingine zinaweza kuhatarisha maisha ya mtu.
Namuona kuna swali ambalo lilikuwa limeulizwa na Stafford Tobias kutoka kule Wanyakasanda. Na alikuwa amesema, mimi swali langu hili, wataalam wanaotuhamasisha sisi wananchi kunawa mikono kwa maji na sabuni, hivi kwenye hela hatuwezi kuambukizana virusi hivyo vya corona? Manake ni kama kubadilishana. Wewe kama mtaalam unashauri nini? Ndio hilo swali lake.
Ni swali zuri sana. Ukiangalia shirika la afya duniani mpaka sasa hivi wanasema kuambukizana virusi vya corona kwa kutumia au kubadilishana hela, riski yake ni ndogo sana. Lakini ni vizuri kujitahadharisha. Unahakikisha ukishatumia hela popote kabla hujagusa uso wako, macho, pua au mdomo.
Naam. Daktari Sajjad, nitakukatiza kidogo kwa sababu tutarudi nawe katika dakika chache zijazo. Usiondoke kwenye simu yako Daktari Sajjad, kwani tutakuwa nawe ili basi uendelee kutuelimisha mengi kuhusu dhana potofu ambazo zinaendelea kuibuliwa kuhusiana na virusi vya corona. Basi moja kwa moja tunarejea kwa Daktari Sajjad Fazel ambaye ameungana nasi kwa njia ya simu kutoka Canada. Daktari, bado uko pale naamini?
Ndio.
Naam, kuna swali ambalo ninaliona hapa na ni swali ambalo limeulizwa na likawa mdahalo hata kule mitaani. Namuona hapa mmoja ameuliza, namuuliza daktari kwamba eti kuna taarifa zilizozagaa kwamba ukitumia pombe aina ya gongo pamoja na malimao kunazuia kupatwa na corona. Nataka kufahamu.
Hakuna pombe yeyote inaweza kusaidia mtu asipate ugonjwa wa corona. Unajua pombe inayotumiwa, yani alcohol inayotumia kwenye sanitizer ni 60% ya alcohol, na hiyo ni tofauti na pombe tuliokuwa watu wanatumia kunywa. So sio kweli kwamba ukinywa pombe itakusaidia usipate corona au itasaidia mwili yako ipigane corona.
Na pia kuna swali lingine hapa la Bartholomeo Dienke wa Kigoma. Anauliza, kinacho nikosesha usingizi kuhusu COVID-19, ningependa kumuuliza daktari kwa nini ninasikia virusi vya corona havina dawa wakati nasikia watu wanapona na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Daktari, naomba ufafanue wanaponaje hao watu wakati dawa yeye anasikia hamna.
Ndiyo, ugonjwa huu inasababishwa na virusi vya corona na mpaka sasa hivi hatuna dawa au matibabu yoyote. Ndiyo, ni kweli watu wanapona. Watu wanapona wenyewe kwa sababu kinga ya mwili wao ndio inasaidia na inapigana dhidi ya virusi hivi. Na ndio maana mara nyingi hata mtu akiwa na dalili kama kukohoa au homa, anaambiwa kaa nyumbani na mwili wako wenyewe utapigana dhidi ya ugonjwa huu. Lakini wako wale baadhi wengine kinga mwili wao haiwezi kupigana dhidi ya virusi hivi, ndio wanapelekwa hospitali.
Na basi kwa mujibu wa swali ambalo nilikuwa nimekuuliza hapo mbeleni kuhusiana na huyu msikilizaji wetu aliyekuwa anauliza kuhusu matumizi ya malimau na kadhalika, labda kwako pia daktari nikurushie swali hili, ni dhana zipi zingine ambazo umeshuhudia kama daktari watu wakizitumia wakisema kwamba wakikula hiki wakikula kile watapona, na ni ipi njia sahihi?
Ndio watu wengi wanasema pia mtu akila kitunguu au kitunguu somo huwa inasaidia. Watu wengi wanasema hizo ndo dhana zinazokwenda sasa hivi. Vile vile watu wanasema ukikula matunda iliyokuwa inayo pH ya juu, yani iliyokuwa ina asidi nyingi kama nanasi inasaidia. Yote ni uongo, dhana hizi zote ni uongo. Hakuna vyakula vyovyote unaweza kula ikakusaidia kujikinga dhidi ya ugonjwa huu. Hakuna kitu kama hicho. Unaweza kufanya kujikinga ni kuosha mkono wako na maji na sabuni na kukaa mbali na watu wengine, kwa sababu ugonjwa huu unaambukizwa kutoka mtu kwenda kwa mtu.
Na Mshali Shabani kutoka Arusha, Tanzania. Swali langu kwa daktari nauliza, je, mbu anaambukiza virusi vya corona kama ikitokea amemuuma mwathirika halafu akaniuma mimi nisiathirika?
Ni swali zuri sana, lakini mpaka sasa hivi utafiti ulivyofanyika kote duniani unaonyesha huwezi ukaambukizwa virusi vya corona kwa mbu. Hata akimuuma yule mtu aliyokuwa nayo, alikuwa anaumwa na virusi vya corona, huwezi ukaipata.
Kwa hivyo hiyo pia pengine ni dhana.
Ndio.
Namuona Amos Wambahu pia anauliza swali langu, je, kunawa au kuosha mikono bila kujifunika maski au kuvaa barakoa ni njia sahihi ya kujikinga na COVID-19?
Naomba samahani, naomba urudie tena.
Naam, anauliza hivi Amos Wambahu anatokea kule Ngambasingu. Anauliza, je, umezungumza kwamba watu wanawe mikono, lakini sasa yeye akauliza, je, kunawa au kuosha mikono bila kujifunika maski au kuvaa barakoa ni njia sahihi ya kujikinga na COVID-19?
Ndio, unajua kuvaa maski inakusaidia kidogo sana, kidogo sana, kwa sababu maski tuliokuwa tunazipata hizi za kitambaa haiwezi kuchuja virusi vyote. Sasa ni vizuri kuhakikisha unaosha mikono na sabuni na maji. Ukitaka kuvaa maski unaweza ukaivaa, lakini tatizo inakuwa mara nyingi watu wanavaa maski alafu wanajihisi wamejilinda kabisa, wanaenda kwenye mikusanyiko ya watu, wanagusa uso yao. Ukiwa umevaa maski unakuwa unajiharibia ile maski, inakuwa haina kazi yoyote. Unavaa maski lakini hakikisha pia vile vile unakaa mbali na watu na kwenye mikusanyiko ya watu unakaa mbali, na vile vile unaosha mikono na sabuni na maji, na vile vile unakuwa hugusi uso wako na mikono kabla hujaziosha na sabuni na maji.
Na ndiyo tabia ya wengi kujigusa uso. Kuna swali hapa lenye utata kidogo daktari. Limeulizwa na msikilizaji wetu Chingonda. Anasema, nimesikia bwana na bibi na bwana wanaoshiriki pamoja, wanalala pamoja, hawaambukizani corona 19. Mbona hakuna katazo lolote linaloonya juu ya wanandoa kuepuka kulala pamoja?
Sasa unajua mtu kama anayo au kaambukizwa na virusi vya corona, alafu akilala na mtu wakikuwa kwenye ndoa, mwenzio pia anapata. Hiyo ni kweli. Sema kama wote wawili mnajikinga pamoja na hamonani na watu wengine au hamkui kwenye mkusanyiko wa watu, na mkikuwa pamoja hakuna shida. Kama uko na mtu aliyekuwa hana ugonjwa huu, hakuna matatizo.
Nafikiri hiyo ni hoja nzuri daktari. Kunayo pia swali langu kwa daktari ni kwamba mpaka leo sijajua ni nini, yeye hajui ni nini chanzo cha ugonjwa wa COVID-19. Labda pengine daktari unaweza kumjibu hata kwa niaba ya wengi wanaweza kuwa walisikia tu kuhusu COVID, wakasikia kuhusu corona, lakini bado hawajaelewa mpaka wakati huu chanzo ama ugonjwa huu unahusu nini haswa.
Virusi vya corona vipo kwenye wanyama.
Na virusi vya corona ni kundi ya virusi. Huyu kirusi wa sasa hivi kajitengenezea kinga zaidi, na mwaka 2019 Disemba alitoka kutoka mnyama kuja kwa binadamu. Sio kama hizi virusi vimetengenezwa na binadamu, la, ni uongo. Sio kama virusi hivi vimetengenezwa China au Marekani, la, ni uongo. Hizi virusi vipo na wapo kwenye wanyama. Sema mwaka iliyopita Disemba, huyu kirusi moja alitoka kutoka mnyama akakuja kwa binadamu. Vipi imekuwa vile bado hatujui, utafiti bado inaendelea, lakini huwa mara moja moja inatokea vile, na alafu akija kuambukiza binadamu, kwa sababu hatujawahi kuambukizwa na kirusi huyu aliyojiongezea kinga, ndio maana hatujui vitu vingi na tunaendelea kufanya utafiti.
Lakini kuna hoja pia inatolewa hapa na ni swali pia vilevile limeulizwa. Je, virusi basi vya corona vilitengenezwa au la?
Havijatengenezwa, ni virusi, bakteria, wanyama, binadamu wote walioumbwa na Mungu, na hakuna binadamu aliyotengeneza kirusi hiki. Ni uongo hiyo.
Na basi ikakuwaje? Kwa sababu ni swali ambalo linaulizwa kila kuchao daktari, na sijui wewe una upeo upi kuhusiana na hayo. Ni basi kwa njia gani corona ikatoka kwenye mnyama ikaingia kwa binadamu, ilhali tunajua kuna magonjwa mengi ambayo yanaathiri wanyama yasiingie kwa binadamu, na vile vile binadamu ana magonjwa ambayo hayaingii wanyama.
Ni swali zuri sana pia, lakini labda niseme kitu moja. Sio kweli kwamba ugonjwa uliokuwa inawaathiri wanyama haikuji kwa binadamu. Ukiangalia ugonjwa virusi vya Ebola, ukimwi na vingineo vyote vimetoka kwa wanyama ndio vimekuja kwa binadamu. Sasa inaweza kuwa watu walikuwa karibu na baadhi ya wanyama wakaanza kuchinja wanyama na kwenye kufanya hivyo ndio hawa virusi wameruka kutoka mnyama kuja kwa binadamu. Sio lazima mpaka mtu amle yule mnyama. Inaweza kuwa unamchinja, umegusa damu yake na alafu baadaye hujaosha mikono, umeendelea na kazi zako na wewe umeambukizwa.
Na kuna swali hapa daktari, na ninaamini kwamba maswali mengi ambayo tunayoweka kwenye mtandao tunauliza kwa niaba ya wasikilizaji wetu, na swali hili libanga ukumbusho wa Nyamirambo, Kigali, Rwanda. Nauliza daktari, ni tofauti gani ambayo lipo kati ya corona na COVID-19? Na je, corona inabadilika kuwa COVID ikimaliza siku ngapi mwilini? Wajua, tunauliza maswali haya kwa sababu pia kuna wasikilizaji ambao bado hawajaelewa COVID na corona ni kitu moja ama sio kitu moja. Lakini kwa ufafanuzi huo daktari, wewe kama mtaalam utasemaje?
Ni swali zuri sana, ni swali zuri sana. Corona ukitizama, unajua kwa sababu watu hawataki kusema COVID, wanasema corona. Lakini kwa kisayansi coronavirus ni kundi ya virusi, ni kundi, ni aina ya virusi, wako wengi. Sasa hivi kirusi tunaambukizwa na inacholeta janga hili duniani ni COVID-19. Hii ni aina moja ya kirusi kwenye ile kundi ya coronavirus. Sasa kwenye mitandao ukisikia watu wanasema corona, mara nyingi hawazungumzii ile kundi, wanazungumzia huyu COVID-19. Lakini unajua tena kwenye mitandao watu wanatumia maneno tofauti tofauti. Ni vizuri kusema COVID-19. Asante kwa swali nzuri.
Bila shaka ni swali nzuri hapo. Namuona nani mwingine hapa, Ayub Emmanuel anasema mimi nashanga sana kwani nyama itu, anasema nini? Wacha nisome lingine swali hapa juu. Nimeona mwingine akiuliza kwamba je, alikuwa anaamini kwamba ama alikuwa anadhana kwamba ukiwa kwenye nchi ambazo zina joto sana corona haiwezi kukupata, lakini hali anayosema ni kwamba nchi anayotokea ambayo ni Tanzania inaonekana sasa imeingia. Kwa hilo swala la hali ya anga na corona, daktari unalisemaje?
Mpaka sasa hivi tunavyojua, hali ya hewa na hali ya anga haiwezi ikafanya corona isikufikie. Ikiwa joto au tukiwa na unyevunyevu nyingi kwenye hewa haimaanishi mtu hawezi akaambukizwa na corona. Lakini Mpaka sasa hivi utafiti tuliofanya inaonekana kwamba mtu akikohoa ile kikohozi yake inaanguka chini kwenye ardhi haraka zaidi, wakati kwenye hali ya hewa ilikuwa ina joto zaidi na ilikuwa ina unyevunyevu zaidi kwenye anga. Na ndio hivyo wanasema, ndio maana labda kwa sababu ya joto na unyevunyevu kwenye hali ya anga itakuwa ile kikohozi ya mtu haikwendi mbali sana, lakini sio kwamba huwezi kuambukizwa, ni uongo. Unaweza kuambukizwa kwenye hali ya hewa yoyote, na ndio maana unaona janga hii imefika dunia nzima.
Na basi daktari, kuna swali hapa na vile vile nitakupatia fursa ya kutoa ushauri wako tukimalizia. Pengine kulikuwa na swali hapo, naona ni kama daktari kidogo tumempoteza. Tumekuwa naye, huyu ni daktari ambaye ametupatia mengi, yani tutasema ametutoa taka kwenye masikio yetu. Daktari Sajjad kutoka kule Canada, ni mtafiti wa afya ya kijamii na ndio amekuwa mgeni wetu. Ametueleza mengi kuhusiana na dhana ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na virusi vya corona.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu.